Niko katika maeneo haya ya Mtoni kwa Azizi Ali hapa Dar es Salaam, ambapo leo ni siku ya mtoto njiti duniani. Tukaona ni vyema basi kuweza kutoka na kuweza kuzungumza na wale ambao walipitia katika mikasa ya kuwa na watoto njiti. Hivyo basi maeneo haya Mtoni kwa Azizi Ali hapa tunakutana na mama yetu, tuje kusikiliza machache juu ya habari yake ya namna ambavyo basi aliweza kujaliwa kuwa na watoto njiti mapacha hawa wawili, pamoja na hali ambayo Mungu amemjalia kuwa nayo ya ulemavu. Haya, tuanze kwanza kwa kutuambia jina lako ni nani?
Mimi naitwa Zainabu Rashidi Athmani. Ni mzaliwa wa Mtwara, Mtwara, mkoa wa Mtwara.
Ndio. Hawa bana rafiki zangu, wewe wala usijali nao, tuendelee tu, wasikushughulisha.
Wilaya ya Tandahimba.
Ndio.
Nimekuja hapa Dar es Salaam toka na 2004. Nikakutana na mwanaume mmoja ni Mchaga kwao Moshi huko. Ndo akanishawishi, lakini nilikuwa nakataa, akanishawishi nikasema basi kama ni nani yangu ni sawa. Nikakubaliana naye na mtoto mmoja wa kwanza ni miezi 9 wa kike. Na hawa mapacha hawa ni watoto njiti wamezaliwa wakiwa na miezi 7.
Ulikuwa unafahamu chochote kile kuhusu watoto njiti kabla ya kupata watoto hawa?
Nilikuwa sifahamu chochote kile na wala sikuwahi kusikia. Kama nilikuwa nasikia sijajua kama kuna watoto njiti. Sikuwa sijui kabisa.
Naam. Sasa watoto wako hawa walivyozaliwa ulipokeaje katika hali hiyo ya kuwa ni njiti?
Kwa kweli nilipokea kwa udhaifu sana. Sikuridhia na sikujua. Kwa sababu nilivyoanza kushika mimba miezi 3 nilikuwa siwezi kutambaa wala kunyanyuka kwenda kokote. Ni mtu wa kunyanyuriwa kuweka ndani, kunyanyuriwa kupelekwa chooni, kunyanyuriwa nataka kula wananiweka pale na kula, na haja ndogo anapelekwa chooni. Miezi 3 mpaka 4 mpaka 5 mpaka 6 ndo hapo sitambui kabisa kutembea wala kwenda kokote. Mpaka kufika miezi 7 tarehe 20 mwezi wa 11 na 2015 nikachokozeka usiku, nikapelekwa Temeke. Temeke akasema sisi hapa hatuwezi kwa sababu Temeke hospitali.
Temeke hospitali.
Akamwambia hapa hatuwezi, hamna hospitali ambayo ya kuweka watoto ambao kama kajifungua hatuwezi kuwastiri hapa kwa sababu hatuna sehemu ya kuwastiri. Peleke Muhimbili.
Huu mwaka gani?
Na 2015. Nikaenda mpaka Muhimbili, nikapelekwa Muhimbili kule nikajifungua kwa operation kubwa. Sijielewi na wala sijui. Nikafanyiwa operation, nikajifungua watoto mapacha njiti, nikapelekwa hodi ya kulazwa namba 33 kule Juma Tente wanaita. Nikalala asubuhi, asubuhi yake nilipoamka sijielewi, siku ya pili sijielewi, ya tatu jioni najielewa. Nikajikuta nimevishwa kamba mikononi Muhimbili. Alafu najishangaa mbona nimevishwa kamba? Kawaida kwamba nilivyojifungua mara ya kwanza nimevishwa kamba moja. Mbona hizi ziko mbili? Nikamuita nesi mmoja nikamuuliza, mbona umenivisha kamba mbili za nini? Akaniambia subiri nitakuelekeza. Nikamwambia hapana, naomba unielekeze. Akasema una watoto wawili. Kitendo cha kuniambia watoto wawili nilishtuka kweli. Nilishtuka pale pale nikazimia, nikawa sijifahamu, sijielewi. Nikachukuliwa pale nikapelekwa nani kwenda kunipima pima huko, nikarudishwa. Kidogo najielewa lakini sio sana. Baada ya siku 3 ndo nikaanza kuuliza, jamani kama watoto ninao kweli wawili, mbona mnionyeshi? Akasema tunataka uwe vizuri afu tukuonyeshe. Nikasema sio kweli, ni watoto wangu, kwa hiyo nataka niwaone. Kweli nilivyoenda, Mwenyezi Mungu ndo anajua hao watoto walivyokaa. Yaani Mwenyezi Mungu ndo anajua. Mmoja huyu alikuwa na kilo 90 na gramu 2.
Alikuwa na kilo?
Alikuwa yani gramu 90.
Okay.
Na gramu 2 sijui. Wa huyu wa pili alikuwa yani sijajua gramu ngapi yani, maana kanifezeisha.
Ndio hivyo, kikubwa amezaliwa akiwa njiti.
Ndio.
Ulifanyaje sasa hali ya kuwa tayari umepata fahamu zako na tayari umepata taarifa ya kwamba watoto zako wamezaliwa wakiwa sio kamili, kwa maana ni njiti? Ulifanyaje?
Sikuwa na la kufanya, lakini nilifedheika sana, nilijisikia kwamba ni mtu ambaye ni wa ajabu hapa duniani kama mimi, kwamba kutegemea na jinsi nilivyo, na nilisema hapana, hii hali ninayoiona sio kweli. Mbona kule nyumbani sijawahi kuona? Na wazazi wangu hawajanielekeza kwamba iko 1 2 3, kwa nini niko hivi mimi? Nitaishi nao vipi?
Kutegemea na hali. Mume wangu hana kazi. Kazi yenyewe hana, alikuwa ni conductor ameacha ile kazi. Kwa hiyo tutasaidianaje? Lakini namshukuru Mungu, baadaye likanikuta wazo, nikasema ni binadamu. Kama mimi nilizaliwa hivi au nilikuwa hivi, kwa nini wamenilea wazazi wangu, kwa nini hawa mimi siwalee? Nikawalea. Nikasema
Yaani kama wewe ulizaliwa na ulemavu na wazee wako wakakulea na hali yako hiyo ya ulemavu, kwa nini usiwalee wanao ambao wamezaliwa wakiwa njiti?
ndio hivyo, nikakubaliana na hilo kwamba nitawalea, watakuwa kama Mungu ameniweka kwamba hawa watoto nitawaishi nao, watakuwa.
Okay, mumeo sasa pamoja na ndugu walipokeaje hali hii?
Kweli nashukuru Mungu. Wachaga kweli wanasema wanadharau, alafu ni wa binafsi, lakini sio hivyo. Mama mkwe, kwa sababu baba yake hayupo, mama mkwe alipambana, alitoka Moshi, alifunganisha mizigo yake, nikakaa naye miezi 4. Nakaa nao hao. Tukienda Muhimbili kila siku tunaenda Muhimbili. Alikuwa anabeba mmoja mmoja mimi na kunisukuma wheelchair. Tunaenda mpaka Muhimbili. Kwanza nililazwa kule kule, nilipata na mshtuko, mawazo yalinipiga vibaya, lakini mawazo yangu bado yalikuwa hayakaa vizuri kwamba huwa watoto nitaishi nao vipi. Alafu wakati huo nilichukua mkopo nikawa nafanya biashara, kamata kamata kama hivi hivi, biashara yangu ikakamatwa Kariakoo pale, wakalostisha. Alafu ikaja na akili, mkopo nitaregeshaje na hawa watoto mimi nitaishi nao vipi? Matokeo yake nikapata na mshtuko, nikazimia, nikatolewa. Hawa wakawa kwao kwenye hodi ya watoto njiti, na mimi nikapelekwa kwangu baada ya wiki. Lakini mdogo wangu namshukuru kwa sababu ninaye mdogo wangu, na yeye alikuja akanisaidia, akabaki nao, akawa anapambana mpaka chini ya wiki mzima. Wiki nilivyopona ndo nikarudishwa. Kwa kweli hapo moyo nikasema, Mungu naomba tu hawa watoto basi nikubaliane na hali jinsi walivyo. Sina jinsi, wewe ndio ulionipa, napambana nao ili radi wafanye nini? Wakue. Sina jinsi, nitakaa nao. Kweli nikaachia moyo, akili ikapozea, mambo haya yakapokea kila kitu, nikaishi nao. Tulikuwa tunaishi mazingira ya shida. Kwa sababu hawa akiumwa huyu na huyu anaumwa. Akiumwa huyu saa moja, saa moja kasoro huyu anaumwa. Hali ndio ikawa hivyo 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 hivyo, ila nashukuru Doris Moses Foundation na wao wakanipiga kampani. Wakanipiga kampani. Walinipiga kampani sana kuanzia toka hapo uchanga mpaka leo hivyo walivyo. Wanakuja, wanachokibeba wananisaidia, na familia yangu ndo hivyo hivyo. Hata kama sio kivile, lakini namshukuru Mungu, mama mkwe na yeye anapambana, anakaa, anaona sasa hivi mko wapi? Tuko nyumbani. Anatuma ndizi, maparachichi, unga, mchere, mafuta, kila kitu ananitumia kusudi kunisaidia hawa watoto.
Okay, hongera sana kuanza kwa kulipokea na kuweza kudumu na watoto hawa mpaka katika umri huu waliokuwa nao. Kwa sasa ni changamoto gani ambazo unakabiliana nazo hasa za kiafya?
Sasa hivi nakabiliana mazingira ya jinsi wanavyocheza, alafu na maisha yenyewe ndo kama vile.
Yapoje?
Maisha ni magumu. Ugumu wake ni kwamba kwenye mazingira ya kula,
Waache tu bwana, hawa anko zangu mimi wajiachie nami leo.
kwenye kula, alafu malazi. Kwa mfano nyumba naokaa ninalipa, nimechukua vyumba viwili kwa sababu kuna huyu ambaye wa kunisaidia mtoto wa kakaangu, na kuna huyu mtoto mjukuu wake dadangu ambao wanakaa nao, ninapotoka mimi mwenyewe wanabaki na wao. Baba kama baba ndo vile hana kazi. Kwa hiyo kazi yenyewe natakiwa mimi nijipange, nafanyaje? Naweza nikatoka hapa nikapita huko mabarabarani huko kuzurura, nimerudi na shilingi 10,000, sio mbaya. Hiyo ndo inayonisaidia na niwapeleka nasari, wanasoma. Nashukuru Mungu wanasoma.
Bwana nyie mnasoma nyinyi? Mnasoma darasa la ngapi? Mnasoma? Mnasoma chekechea. Wanasoma chekechea hawa ankoli zangu mie. Naam, vyema sana. Pengine mwisho sasa unawaambia nini wanawake wenzako ikiwa hali hii sasa umeipokea, na mwanzo ulisema kama uliona aibu hivi, lakini sasa bila shaka haiko hivyo. Unajivunia watoto wako hawa na umewalea wakiwa na afya namna hii leo. Unalizungumziaje hili?
Nazungumzia kwamba wanawake wenzangu, kwa sababu hata nilivyokawepo Muhimbili kuna mdada mmoja wapo alimzaa mtoto, alimwacha, na alikuwa rafiki yangu, tunalala kitanda kimoja, lakini alimwacha Kuna kipindi ambacho tunachoenda kunyonyesha, lakini yeye alimwacha mtoto akaondoka zake. Mtoto yule akabaki kama mtoto kama mtoto. Baadaye wakaja wananihoji mimi, wananiuliza kwani rafiki yako yuko wapi? Nikamwambia mimi sijui, hajaniaga. Alivyoondoka muda alioondoka mimi siufahamu. Kwa hiyo mimi sijui kama ameenda wapi. Siwezi kusema kwamba ameondoka ameenda sehemu fulani, sio kweli, sijui. Alafu baadaye nikawa ameshamwacha mtoto, yeye ameshaondoka alikotokomea. Nikasikia kwenye redio kwamba yule dada sijui alikuwa anaitwa nani amemwacha mtoto hospitali huko. Kwa hiyo alikuwa hamnyonyeshi mtu wowote, maziwa walikuwa hamna, wazazi wake walikuwa wanakuja tu kama vile wanakuja kutembea tu kwamba kuja kunihoji mimi, lakini mimi nilikuwa sifahamu chochote. Wanawake wenzangu, nachowashauri ni kwamba hawa ni watoto wa kawaida tu, hata kama ni jitu umezaliwa miezi 6, kwa sababu miezi 6 anaishi, nimezaa nao na tumekaa na chumba kimoja, wanaishi miezi 8 na nusu, na amezaliwa nao rika yao hawa hawa, na wapo mpaka leo hao watoto tunawalea kwa upendo na amani. Changamoto zipo za kawaida tu, kwa sababu ni watoto wote, hata miezi 9 miezi 10 na hao wanafanana nao. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba wanawake wenzangu wakubaliane na hali ambayo nilokubaliana mimi.
Nakushukuru sana. Haya, wito huo umetolewa kwa wanawake, mkubaliane na hali inapotokea basi watoto njiti, wala si fedheha, bali tu Mungu amekadiria kuwa hivyo, na unatakiwa basi kuweza kuwalea watoto kama mama yetu huyu. Kwanza ni mlemavu, lakini ameweza kumudu kuwalea mpaka katika umri huu watoto hawa ambao walizaliwa wakiwa